Rudisha kwenye misingi ya awali. Ukiona kwenye chama hiki mambo yake sasa yameanza kuwa makali na huyamudu, unaruhusiwa kuondoka kwenye CCM. Ndio. Huko nyuma tulizoea sana kulindana, mtu anaharibu, unatafuta maneno ya kupamba, ukishaharibu kaa kando, ondoka. Baba wa Taifa alijenga misingi mizuri, akamkabidhi Mzee Mwinyi, akamkabidhi Mkapa, sasa yuko Rais Kikwete. Turudie kwenye misingi ya awali ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie, nisikilizeni kwa makini, Watanzania wengi hawana vyama. Hata hao mnaona wanakimbizana kwenye vyama, hawana vyama. Wanaangalia riski inaweza kupatikana wapi leo, wanaangalia matumaini ambayo nimeyapoteza yanaweza yakapatikana wapi, anakwenda. Akiona upuzi huku anarudi tena huku, akiona huku nako hakuna maana, anajaribu kule. Wako kama wale watu wanaochimba mawe. Nafahamu watu wanaochimba mawe, anaishi kwa nini? Kwa matumaini. Kama dhahabu haikupatikana leo au tanzanite, inshallah wiki ijayo itapatikana. Wiki ijayo isipopatikana, mwezi ujao itapatikana. Kwa hiyo yeye anahama. Akija hapa mtu akapiga maneno, anasema nadhani hapa mambo yanaweza kanyoka. Hana kadi lakini yuko. Watu wameambiwa waandamane, wameandamana, watu wameuawa, wamekufa, wamepoteza familia zao. Walioandamanisha vitambi mpaka hapa, walioandamanisha magari manne manne, nyumba za ghorofa wameandamanisha. Akili za kuambiwa changanya na zako, ndio wadanganywa bure tu. Chagua mtu atakaye kusaidia kubadilisha maisha yako, sio mtu atakayekupa maneno. Hamna mtu anataka maneno hapa. Kila mtu anatafuta riziki hapa, na kila mtu anatafuta maisha. Na pimeni mtu anayefaa uongozi, sio mtu anayetaka uongozi au anayetafuta uongozi. Na hiyo ni kwa vyama vyote, ndani ya kila chama. Nchi hii ni ya Watanzania, serikali ni ya wananchi, wananchi sio mali ya serikali. Kwa kumalizia, nataka niwaahidi hiki chama kinachoitwa CCM tutakisimamia kurudisha kwenye misingi ya awali. Kiisimamie serikali, kitende haki, kiwatetee wanyonge, kihakikishe kwamba mtu yeyote ambaye anakwenda kinyume na misingi ya chama chetu itabidi akae kando, na tusioneane haya kwenye hili. Na kwa taarifa yenu, ninyi mashahidi, mlisikia hotuba ya Rais Kikwete Kigoma,
Mlisikia hotuba ya Rais Mbeya,
mlisikia hotuba ya Rais Songea. Amesema nini? Amesema bwana, ninafanya kazi nzuri. Kweli si kweli? Ameniambia endelea. Sasa nani wa kunipiga breki hapa? Nani huyo atanipiga breki? Hayupo, na wala hakuna wa kunikatisha tamaa. Sifike mahali mtu akafikiri kwamba sasa hapa spidi nitapunguza, badala ya kukanyaga accelerator kwa mguu nitachukua jiwe niweke kwenye accelerator ili iende moja kwa moja. Tumeelewana? Ndio. Hiyo ndio habari ya mjioni ya leo.